Bana, tunafahamu ya kwamba timu mbalimbali zipo kwenye usajili wa maandalizi ya msimu wa 2025 2026 ambapo kila timu inafanya maboresho ya kikosi chake pale ambapo anaona hapajakaa ama hapajafiti kuelekea next season. Tunafahamu Azam FC wameshatambulisha kocha mkuu, wametambulisha goalkeeper Aishi Manula ambaye ni goalkeeper wa Simba Sports Club kwa misimu kadhaa iliyopita, zaidi ya miaka 8 alikuwa nje ya Azam FC, lakini amerejea nyumbani. Wamemtambulisha pia viungo wengine Lameck Lawi. Au ukiachana kwa upande wa Azam, Simba Sports Club bado wapo mawindoni, wapo kimya kabisa, hawajafanya chochote, lakini maandalizi ya ukimya yanaweza yakawa yanakuja na matokeo makubwa, kwa sababu tunafahamu Simba ni miongoni mwa timu ambazo last season walikuwa kwenye maandalizi ya kujenga timu, na nanukuu kile ambacho amekisema Ahmed Ally ya kwamba huu ni msimu wa mafanikio, msimu wa kujenga timu umepita, ulikuwa ni 2024 2025, lakini this season 2025 26 wao wanakwenda kwa ajili ya mafanikio ya kurejesha vile vyote ambavyo wamevipoteza na kuvikosa kwenye misimu takriban minne huko kwenye utawala huu wa Victoria Young Africans. Ni kauli hii ni ya kishujaa kwa upande wa Simba kwa sababu wanakwenda kutengeneza Simba mpya, wanakwenda kuanza msimu na matumaini mengine ya msimu mpya 2025 2026. Lakini kwenye maboresho hayo tunafahamu kwamba kuna baadhi ya tetesi ambazo tunazisikia kwamba wamekamilisha usajili kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, na kuna baadhi ya majina ambayo tayari mwalimu Fadlu David ambaye na benchi lake la ufundi ameongeza mkataba wa mwaka mmoja, huku ukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba wa mwaka mwingine mbele kama Simba atalizishwa kuendelea naye. Lakini tunafahamu hakuna watu wenye maisha mafupi kama makocha. Makocha ndio watu ambao kazi zao ni ngumu, wakati wowote vibarua vyao huwa vinaota nyasi. Ukiachana na habari za Simba, habari kubwa ambayo mimi nataka nikuambie ni kwamba Julien Chevalier, kocha wa ASEC Mimosas ambaye alitajwa zaidi kujiunga na Young Africans, kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika ndani ya Young Africans, ndani ya maskauti ambao walikuwa wakihusishwa kwenye habari hizo, ni kwamba Julien Chevalier ameshindwa kufikia makubaliano na Young Africans, kwa maana wameshindwa kwa kukubaliana pande zote mbili, na hivyo hatakuwa mwalimu ambaye atakuja kuifundisha Young Africans kuelekea msimu wa 2024 2025 26, ambapo Young Africans pia wamepata mwaliko wa kwenda kucheza kwenye mchezo wa siku ya Lion Day ya nchini Rwanda, na wamekubali mwaliko huo, watakwenda kucheza mwezi Agosti. Lakini pia tunafahamu Young Africans wamealikwa kwenda kucheza michezo pre-season nchini Namibia na nchi na mechi timu tofauti tofauti ikiwemo Primeiro de Agosto ya Angola wamejumuishwa kwenye hiyo pre-season. Ni takriban mechi 4 kama ambavyo walifanya msimu uliopita, walielekea pale Afrika Kusini wakarejea na kikombe cha Toyota Cup. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, ni kwa ubora ambao Young Africans wameutengeneza kwenye soka la Afrika, performance nzuri ambayo wamekuwa wakiionyesha kwa sasa. Kwa hiyo timu nyingi barani Afrika zinavutiwa kupimana nguvu na quality ya kikosi cha Young Africans, na Young Africans kwa sasa wanazidi kujibrandi zaidi. Kwa hiyo kwenye jira ambalo limesalia ndani ya kikosi cha Young Africans ni Rulani Mokwena, kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, kocha ambaye ameshindwa kufanya makubwa na Wydad Casablanca, wakaishia kuvunja naye mkataba kwa sababu hakufikia makubaliano ya kile ambacho wao walikuwa wanakihitaji. Lakini yote hiyo haiwi sababu ya kwamba Rulani Mokwena si kocha bora. Tunafahamu ni mwalimu ambaye anacheza basic football, kwa maana kwamba ni mwalimu ambaye anataka kwamba possession basic football, yani watu wamiliki sana mpira na kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo Young Africans wamebaki na hilo chaguo, lakini Julien Chevalier ni kocha ambaye alikuwa ana asilimia kubwa zaidi za kujiunga na Young Africans. Nikinukuu kutoka kwa mchambuzi wa soka la Tanzania Hans Rafael, naye amethibitisha taarifa hizo za makubaliano ya Julien Chevalier, kocha wa ASEC Mimosas na Young Africans, kutokufikiwa kwa sababu ya maslahi binafsi. Huenda kocha amedimandi kitu kikubwa zaidi ya uwezo ambao Young Africans wanaweza wakampatia. Tunafahamu kifedha, timu yenye fedha Bongo ni Azam Football Club. Azam kukubali kumlipa kocha Florent Ibenge, wale ndio matajiri wa Dar es Salaam, wamekubali kumlipa Ibenge pesa ndefu zaidi, na pamoja na kukubali kumlipa Ibenge, Ibenge anakuja na option zake, na bado Azam FC wako tayari kumpatia kile ambacho anakihitaji. Ina maana Cheva kushindwa kuifundisha Young Africans ni kwamba kipato bado hakikidhi kwa Young Africans kuweza kumlipa Julien Cheva.